Kitu ambacho sisi kama Wakenya tuweza kuzungumza, utaratibu uliofanywa na Bwana Ruto ulikuwa utaratibu mbaya ambao ni wa matamanio, tamaa ambazo hazina maana, kuziona mali za Gachagua kila kona zikamtoa jicho na kutaka kuziandama. Bwana Ruto atafute zake, ajiwekee, asishinde akiangalia mali za wenzake. Na ile miaka 7 aliyoitaka bwana mkubwa ili kwamba ati iongezwe miaka 2 atawale, hatumtaki. Mimi kura yangu nilimpatia na juta.
You are watching vantvmedia, your favorite channel.
Hamjambo wanabunge nyote, hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Tatu Mwangi, na Mwangi si babangu. Mwangi ni bwana alinioa. Zamani wanawake vitambulisho ulikuwa huchukui na jina la babako, ni la bwana. Kwa hivyo ukisikia Tatu Mwangi usifikirie mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkamba. Na wafahamishe wanabunge wasije wakashikilia ile Mwangi mimi ni Mkikuyu.
Wewe ni Mkamba.
Mimi ni Mkamba. Mimi nachangia kuhusu Gachagua. Gachagua, Bwana Ruto alijaribu mtihani ambao atafeli wa form 4, kwa sababu Gachagua ana haki kila upande. Gachagua ana uzuri wa kila upande, na Gachagua ana watu kila kona. Kwa hivyo Bwana Ruto akae akifikiria vizuri. Nilimwambia na namwambia tena, alijaribu kutenda mabaya ili kusudi aonekane mzuri na wale simba wadogo, lakini akumbuke mbele yake kuna ndovu wanamgoja. Na kwa vile alikuwa na nia ya kumtoa Gachagua haraka haraka na kumharibu jina na kumtesa na apoteze pesa za Gachagua nyingi, lakini hiyo sio shida. Waswahili wasema tenda wema uende zako. Gachagua alifanya wema na kuchukua pesa nyingi sana kumpatia Ruto ili kusudi waendelee na kampeni wawe marais, lakini asante ya punda ni mateke. Kwa hivyo sisi twaomba hiyo kesi vile itakavyokwenda, Gachagua arudi amalize hiyo miaka 2 iliyobakia. Sasa ngoma ilie,
Ngoma ilie.
Ngoma ilie. Manake kama alikuwa amtegemea Kindiki, Kindiki alishindwa kuamua vita kule, sijui ni Turkana kama ni wapi, mpaka sasa watu wananyang'anywa mali na wakiuawa. Je, anaweza kuwa rais? Ni nino rais mdogo? Hawezi. Kwa hivyo kitu ambacho sisi kama Wakenya tuweza kuzungumza, utaratibu uliofanywa na Bwana Ruto ulikuwa utaratibu mbaya ambao ni wa matamanio, tamaa ambazo hazina maana, kuziona mali za Gachagua kila kona zikamtoa jicho na kutaka kuziandama. Bwana Ruto atafute zake, ajiwekee, asishinde akiangalia mali za wenzake.
Ndio.
Na kama hana habari hizi, habari zimfikie kwamba atafute mali zake, asiangalie mali ya mtu. Gachagua tunamwombea Mungu arudi, na asiporudi Ruto naye hiyo miaka 2 ataiongoza kivibaya, kwa sababu yuwategemea wanajeshi. Wanajeshi ni sisi tuliwazaa, kina mama wanajeshi ni sisi, hakuna wanajeshi walijizaa wenyewe. Na yale yote yanayotendeka, hata wale wanajeshi, serikali nyingine inatambua kwamba Ruto anafanya vibaya sana. Bwana Raila Odinga alidanganywa ati aondoke ende akatafute kiti nje ili kusudi Ruto apate nafasi ya kuendelea. Ndiyo, Raila kwenda kutafuta kiti nje ni haki yake, lakini kule nje Raila hakuna nafasi yake. Kuna wanawake wamesimama wima, kuna wanawake wamesimama wima wanataka hicho kiti.
Sisi twamwombea Mungu Bwana Raila kama atarudi, kama atapata hicho kiti pia itakuwa ni manufaa kwetu. Kwa hivyo sisi twasema ya kwamba kila Mkenya aijue haki yake, na ile miaka 7 aliyoitaka bwana mkubwa ili kwamba ati iongezwe miaka 2 atawale, hatumtaki. Mimi kura yangu nilimpatia na juta, na wale waliokuwa nyuma yangu sijui kwa nini niliwadanganya wakampa Ruto kura. Na narudia tena, mimi si ODM. Mimi si ODM kabisa, hata ukanichanganya, lakini siasa zangu nafanya na ODM. Wabunge wanaosimama Changamwe mimi huwa nao nyuma, kwa sababu jamaa zangu Wakamba huwa wananunuliwa na hao. Ni kweli ama si kweli? Ha? Wakamba wananunuliwa na hao hao ODM. Na mimi huona sina haja kuitupa kura yangu kwa Mkamba ili kusudi nionekane ni Mkamba kamili. Mimi nampigia kura ODM ili kusudi akipita hata mimi nashangilia, pengine naweza kupitia nikapawaka nafasi mtoto wangu akaandikwa kazi. Kwa hivyo mimi narudia tena, Bwana Ruto makosa aliyoyafanya asirudie tena, na akirudia tena haya makosa, Mkenya amekasirika kwa kupoteza wakati. Na alimchagua Kindiki, kabila ndogo ya Wameru. Wameru ni wadogo sana, wamemalizwa na miraa. Wameru ni wadogo Wameru ni wadogo sana Kenya, hawawezi kumpika Mkikuyu. Mkikuyu alikwenda akaongezwa kabila na Wakamba. Wakati wa njaa Wakamba walikwenda kulimia mashamba huko kwao, wakaolewa huko, wakazaliana huko, na Mkamba huzaa kama utitiri.